Za Mafinga Iringa. Mimi ni jezi nambari 10 Sharon Robati. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Taifa Dr. Msindo Msola amesema klabu ya Yanga imetambua kuwa wanachama wake wanahitaji sana kuwa na kadi mpya za wanachama, hivyo kama klabu imefanya utaratibu na mwisho mwezi huu rasmi utafanyika uzinduzi wa kadi hizo. Msola ameyazungumza hayo leo alipokutana na wanayanga tawi la Mafinga, huku akisisitiza suala la umoja na uzalendo kwa timu hiyo kuendelea kupewa kipaumbele siku hadi siku.
Mahitaji makubwa tunayajua ya kuwa na kadi mpya za wanachama na wapenzi. Kwa jambo ambalo nimesema hapa ndani kwamba maandalizi yanaendelea, tunafahamu hitaji lile ni kubwa, na kama kile kitu kitaenda sawa, mwisho wa mwezi huu utazindua utaratibu mpya wa kupata kadi za mwanachama na mpenzi. Muhimu tu ni kwamba safari hii malipo yatafanywa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo wale ambao wanakusudia kuja kwa wanachama basi waandae gharama ya kadi pamoja na kulipa 24,000 mara moja, na wale ambao wanakusudia kuja kwa wapenzi wajiandae kulipa 12,000 mara moja na gharama ya kadi kama watahitaji kadi. Sisi kama uongozi, ushindi upatikana kwa jambo moja kubwa ni usajili mzuri, na kama ambavyo wote wameona ni kwamba usajili wa mwaka huu ni mzuri na ni mkubwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba wakiwa na mazingira salama na haki kama itatendeka na waamuzi, sisi na imani kwamba wanayanga watafurahi mwaka huu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa tawi la Yanga mjini Mafinga Gift Mwachang'a amesema wapo tayari kuisapoti klabu yao, huku akijinadi kuwa wao ndio mabingwa wa kuleta hamasa katika klabu hiyo.
Kwanza sisi kama wanachama wa Yanga Mafinga, kitu cha kwanza ambacho tunafanya ni hamasa, lakini pia kuunga mkono bajeti ya timu kwa kununua kadi itakuwa jambo jema, kwa sababu ndio italeta chachu kwa klabu kuweza kulipa mishahara kwa wakati, posho na kila kitu, uendeshaji wa klabu kwa jumla.
Nao baadhi ya wanachama wamekuwa na haya kusema, huku kilio chao kikubwa kikiwa ni kadi za wanachama sanjari na ushindi uwanjani.
Matokeo mazuri tunayoyataka sisi ni matokeo ya ushindi peke yake. Matokeo ya ushindi yatatumotivate sisi kufanya kile ambacho wao wanataka. Sisi kutekeleza yale ya wana maagizo yao waliotupatia, tuko tayari kutekeleza yote. Lakini tunatekelezaje? Tupatie furaha yetu, watupatie furaha yetu kwa matokeo mazuri, ili na sisi tuweze kutekeleza yale ya kulipa kadi, kufanya nini, mambo yote atakayotaka sisi tufanye ndani ya klabu tupo tayari kuyatekeleza.
Sisi kama ni mashabiki wa Yanga tunataka kadi, yani viongozi wajitahidi sana sana. Kadi ya Yanga ikija, kadi yoyote ile, hata kama wangeuza 50,000 bado watu tungenunua, kwa sababu tuna shida na nini? Na kadi. Kadi ndio kitu cha msingi. Kitu cha pili, timu, yani timu kwa mfano kama mimi binafsi timu ya Yanga ikifungwa kiukweli huwa asili kabisa. Kwa hiyo viongozi wajitahidi watufanyie mpango timu ipate kushinda, tupate ushindi. Yani tupo tayari kwa lolote lile, lakini tunachohitaji ni ushindi katika timu yetu.
Shauku yetu sisi ni ubingwa, tunataka tuchukue ubingwa kwa makombe yote. Tumeshaanza na ngao ya jamii, lakini tuna imani kabisa kwa mwenendo tulionao wa timu, tuna wachezaji wana morali, tuna viongozi wako imara, tuna mashabiki wana mori na hali ya pekee, kwa maana sisi tuna imani kabisa ni ushindi. Na nitangaze tu kwamba timu yote ambayo itakaa mbele sisi kwetu ni ushindi. Na ushindi huu utapelekea tuchukue makombe yote na hatimaye kurudi kule kwenye ubingwa wetu wa kihistoria kama wananchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.